Allykk TV.
Ali Hatib Kidusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na usubscribe katika channel yetu ya Allykk TV YouTube, na unifollow TikTok, Instagram, Facebook Allykk TV. Namba za simu ni 0673559042 na 0765559042. Hapa katika mizimu ya King'wasa, Mikese, Morogoro, Tanzania ndiko ninakopatikana. Kuna wakati watu wanateseka sana. Inawezekana ni wewe sasa hivi unanifuatilia na kunisikiliza, uko na mateso mengi usiyoyafahamu. Unapambana kwenda kwa waganga kupata tiba, unapambana kwenda kwenye maombezi kwenye makanisa, unapambana kwenda kwa mashehe kupata visomo, lakini ufumbuzi haujaupata. Na kila unakokwenda unapewa habari ya kulogwa, unapewa habari ya uchawi, unaambiwa habari ya ushirikina. Na kila ulipoambiwa una jini mbaya, una nini, una si kifungo, una kitu gani, umelipa pesa, ukatamani vifungo hivyo viondoke, ukatamani huyo jini mbaya aondoke, ukatamani huo ubaya ukuondoke, lakini bado hakuna mafanikio, shida ziko pale pale. Hapa unatakiwa kujifunza kwamba watu waliokuzunguka ndio chanzo kikuu. Watu wako wa karibu ambao wamekuzunguka, inawezekana idadi kubwa ya watu wako wa karibu ni wale wenye nyota changamoto. Haijalishi, pengine hata wewe mwenyewe unaweza kuwa ndio upo katika wale wenye nyota changamoto. Sasa nyota changamoto katika zile herufi sita ni F na R, H na T, L na X, na ukiongeza zile nne ni E na Q na C na O. Japokuwa E na Q na C na O changamoto zake zina afadhali kuliko zile sita za F na R, H na T, L na X. Hao watakupa changamoto zaidi, na inawezekana na wewe mwenyewe upo katika herufi hizo. Lakini inawezekana umezungukwa na watu wenye sifa tofauti tofauti za majina yao nje ya majina haya, lakini hawa watu wamekuweka wewe katika nafasi fulani. Hapo patakuwa ni matatizo ambayo huyafahamu, unazidi kupambana na vitu usivyovifahamu kwa kuaminishwa uchawi na kulogwa. Kwa hiyo mara zote utakaa, utakwenda kwa waganga, utakwenda kwa mashehe kusomewa, utakwenda kwa wachungaji kuombewa, utamaliza madawa, lakini hujajua nini kinachokutesa. Ila leo tunakufundisha. Kwanza, kama ni nyota changamoto, wengi ndio unaoambatana nao, basi rejea katika darasa letu jipya ambalo tunalifundisha, ugundue kabisa kwamba kadri unaposhirikiana na mtu nini kinapatikana kwa huyo ambaye unashirikiana naye kwa ukaribu. Haijalishi ni mtoto wako uliyemzaa, haijalishi ni baba yako au ni mama yako, haijalishi ni swaiba wako kwa kiwango gani, lakini yeye nyota yake ikishirikiana vizuri na ya kwako, utapata kile kilichokuwepo kwake. Na inawezekana ni ndugu zako, familia yako, watu wako wa karibu, jamaa zako wamekuweka wewe katika nafasi fulani. Nafasi yao kuu labda wamekuweka wewe una kipato zaidi yao, na baada ya kukuweka wewe mwenye kipato zaidi yao, kama wale watu wa nje ya nchi, tuchukulie Watanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania na wameacha ndugu Tanzania. Miaka ya zamani, mtu ambaye yuko nje ya Tanzania na ndugu zake ilikuwa ni kuonana majaliwa, kwa maana hata mawasiliano yalikuwa ni magumu. Miaka ya sasa WhatsApp inawezesha, Telegram inawezesha, sijui Zoom inawezesha, kuna sijui doa, ziko nyingi mitandao ambayo inawezesha. Lakini katika hali ya kawaida sasa kwamba kila unaposikia shida, yani kila ikitokea shida, wanakufuata wewe, ndio mwokozi wao. Inawezekana ni marafiki zako, inawezekana ni ndugu zako, inawezekana ni majirani zako, Yaani wewe ndio mwokozi wao katika shida na matatizo. Wewe bila kufahamu shida wanakupatia kama unapatia kwao, lakini wewe unaona kama umelogwa na waganga wanakuambia umelogwa. Na hiki ni chanzo kikuu cha waganga kuwaaminisha watu uchawi kwamba umelogwa, umelogwa, lakini uhalisia ni kwamba wewe una ushirikiano usioufahamu na watu wako wa karibu, watu waliokuzunguka. Watu waliokuzunguka ndio chanzo kikuu cha tatizo lako. Wamekukabidhi shida zao wewe. Kwa hiyo unapokea kwa wingi matatizo yao ukiyasaidia, na hapa unapokea nuksi nyingi usizozifahamu kwa kuwasaidia wao. Baadaye utabaki kuwa unalia tu, lakini hujui. Ila uhalisia unahitaji kujua na kujitambua kwamba hapo ulipo una nuksi za watu unazozibeba. Sasa unatakiwa kufanya kitu kimoja. Pata dawa yetu ya Madungwa na Smart Cleopatra kwa ajili ya kusafisha hizo nuksi, au kama unaweza njoo tukusafishe hizo nuksi, lakini jaribu kuepuka wao. Na njia nzuri, hata kama uko mbali, labda umeshindwa kupata hizo dawa zetu, lakini unapoona umekaa sehemu fulani kwa miaka 3, 4, 5, 10, 20, hakuna mafanikio, siri nzuri na ya maana, ama hilo eneo kama eneo la mbali, na ukaanzishe marafiki wapya. Usibakie na marafiki wale ambao ulikuwa nao, na usiumie katika nafsi yako watakapokuona na kukulaumu. Gundua, je, wanakulaumu kwamba wanakupenda kuwa na wewe hawakuoni, au wanakulaumu kwa sababu wananuia kipato chako? Kwa idadi kubwa tunao marafiki, ndugu na jamaa ambao wanaweza wakakuona hivyo wakakulalamikia sana, wewe bwana upatikani, wewe bwana ukipigiwa simu si hivi, si wewe ujibu, si lakini kisa kikubwa kwamba walikuwa wanataka wakupate kwa wepesi. Maana yake walikuwa wakuletea shida zao na uweze kutoa sehemu ya kipato chako kiende kwenye shida zao, ambayo hii inakupa nuksi wewe. Wao wanataka tu kupokea na wamejiwekea kwamba wewe ni tajiri wao, tajiri yao, yani wewe ni tajiri kwao, unapaswa kuwapa. Ndio kitu ambacho wamejiwekea. Sasa wewe ama napoteza mawasiliano na wao, kakae mahali pengine, utayaona mafanikio. Kama ni ndugu zako au jamaa zako wa karibu na unatamani kuwaona kwamba uko pamoja nao kwa ajili ya kuja siku ya kuzikana, ujue utazikwa, watakuzika wewe au utawazika wao, basi mara moja kwa mwaka unajitokeza kwao, unakuwa na maneno yako na wewe, unajua jamani, niko busy sana, unajua sasa hivi kazi yangu kule bosi hataki tumie simu, unajua biashara hii, unajua hivi nilipoteza simu. Unakuwa na maneno yako ya uongo na uongo pale. Umefurahi kama mnakunywa, kama mnakula, kama umewapa pesa, lakini ulikusudia, hawajakuomba. Kafanya hivyo. Ukiliepuka hili, utaepuka shida nyingi na matatizo mengi. Lakini ukiwa msikivu, umepigiwa simu, kuna mtu kajamba huku, umo, mpelekeni hospitali basi, unapambana utoe hela. Kuna mtoto kafaulu huku, umo, mpelekeni huko akasome. Kuna mtoto kadondoka, umo. Kuna mtu sikaenda saluni kaungua nywele, umo. Yani kila aina ya tatizo wewe umo, usijilaumu. Tatizo ni watu hawa wanaokuzunguka, wanavyokutumia ndio wanakupa laana za Mungu. Yaani watu jinsi wanavyokutumia ndio wanakupa laana za Mungu. Sasa fumbua macho, tazama watu maarufu, tazama watu matajiri, tazama viongozi wa aina mbalimbali, huwa hawapatikani kwa wepesi, na hiyo ni siri ya kujilinda kwao. Maana yake, gundua kwa mfano, kunaweza kuwa na ndugu, marafiki, jamaa, yani umewatembelea ghafla tu, lakini mtu anakwambia bwana, mimi sio hapa, sina hata chochote chakula. Je, usingetokea wewe asingekula? Ila anataka kukuangamiza kwa kuamini wewe una kipato zaidi yake, na wewe ukaingia huruma kwa maneno yake na ukaingiza mfukoni ukatoa kitu kutokana na huruma na maneno aliyoyasema yeye. Lakini hapa unapata matatizo makubwa sana bila kujua. Sasa utakwepa vipi haya matatizo? Lazima uwe na moyo mgumu, na njia ya moyo mgumu nzuri ni kujiepusha kuonana nao kwa wepesi, ndio njia nzuri. Njia ya kujiepusha zaidi pia ni kupoteza mawasiliano na wao. Kakae na watu ambao watakupuuza au watakuheshimu, lakini mkiwa mnaishi kwa kulingana. Tuchukulie mfano maisha ya Kitanzania tu hapa. Unaishi labda tuchukulie Dar es Salaam. Kupanga chumba cha shilingi 50,000, nyumba ya watu wengi, mnakwenda kutumia choo kimoja, mnakwenda kutumia kuchanga pesa ya maji, mnakwenda kuchanga pesa ya umeme, huku mkipigizana makelele, yani yule bwana anashinda ndani na masabufa yake, anaangalia TV nini, ananyoosha nguo, anatumia umeme sana, alafu kulipa hela msumbufu. Alafu unajiona unakaa masaa machache tu nyumbani kwako, unawahi kwenda kazini, unawasha taa tu, umesikiza muziki kidogo, umezima ili hata muziki wenyewe unakupigia makelele upate usingizi. Huwezi kukesha na TV kwa sababu pia unahitaji upate muda wa kulala. Sasa unaishia kuwasha taa na kuchaji simu na kuwasha kafriji kidogo tu, labda mboga mboga zako zisioze. Sasa mwenzio anakesha na nini, kwa mnajibizana. Sasa lazima ujue kujitofautisha. Maisha yakibadilika, elewa kujitofautisha. Lazima upande ngazi. Ukipanda ngazi, panda ngazi kweli. Na ukipanda ngazi lazima uwaache watu wengine nyuma. Ukiwa unataka kupanda ngazi na bado unawataka watu wa nyuma, lazima ushuke hii ngazi uliyopanda. Siko hivi. Wenzako hao uko nao hapa, umekanyaga miguu miwili huko hapa juu. Hapa. Hapa unabidi watizame wewe hapa ulipo, watizame wa huku juu ili uendelee kupanda. Lakini sasa wewe uko hapa unageuza kichwa chako unawatizama wa huku chini, huwezi kupanda. Hivi unaweza kuangalia nyuma huku unasonga mbele? Yaani uendeshe gari huku unaangalia nyuma, inawezekana? Haiwezekani. Lazima usonge mbele. Yaani hao uliowacha ngazi, yani umewapa kisogo, usijue hata shida zao. Ila siku ukitembelea ndio unakwenda na furaha zako. Baada ya kumaliza kutembelea, wewe unasonga mbele. Hii ni siri za kiulimwengu. Ndio maana mnatakiwa kujua. Kuna mtu mmoja yuko London, swaiba wangu mzuri sana, ameniambia wakati anagundua madarasa yangu, anambia, "Ah, bwana babu, nimeangalia jinsi unavyofundisha." Alafu kama hapa ananiambia kwamba mimi nakaa jirani sana na huyu mchezaji alikuwa wa Manchester, Wayne Rooney. Kwa bwana Wayne Rooney anapita na magari ya kifahari, yeye, mkewe, watoto wanatembelea magari ya kifahari, lakini yupo dada yake ambaye yuko mtaani kama teja na anampita hapo, hana habari naye. Hao ni wazungu mzee, japokuwa sisi Afrika hatuwezi, lakini hawa wazungu wanafanya hivi wakiwa na maana kwamba yeye hakumsababisha dada yake awe teja. Uteja ulikuja tu kwa dada yake na maisha yake. Kwa hiyo hawezi kuacha mipango yake ya kuwaza mipango ya juu akaja kuwaza mipango ya chini. Kwa hiyo unapotaka maendeleo lazima ujue unaishi na kina nani, wanawaza nini. Ukienda kwa watu waliokuzidi, wewe utajituma kufikia kama wao. Ukikaa kwa watu uliowazidi, wewe utalizika, manake wewe ni bosi kwao. Na utalizika wakikulambaramba, manake watakulambaramba tu, watakufuata na kukupa masifa mengi ili wapate kitu kutoka kwako. Yale masifa yanakuzubaisha wewe katika kutengeneza kipato zaidi. Hii ya kawaida ya kibinadamu. Lakini kwa Mungu, Mungu ana kusudio lake. Yani wewe hukumpa mtu akili wala akili yako kuchagua, Mungu ndo alikusudia.
Kwa nini usumbuke na akili ya mtu mwingine? Achana naye mzee. Watu waliokuzunguka ni tatizo kwako. Jua hili ujiepushe. Kama unataka kupanda ngazi zaidi, endelea kukanyaga ngazi kwa kutazama walio juu ya ngazi. Yaani wakati umekanyaga ngazi, angalia aliyezidi kukanyaga ngazi mbele yako, afu jiulize yule amewezaje kufika pale, kwa nini mimi nisifike pale? Hapo ndipo yalipo maendeleo. Hapo ndipo yalipo maendeleo, sio kitu kingine. Ila ukirudi nyuma, ukigeuza nyuma, hadithi hizi, ukisikia hadithi kwamba si kulikuwa na safina, si nini, Nuhu, mke wa Nuhu kageuka nyuma, kageuka jiwe la chumvi, hizo ni hadithi zenye maana sana, ila watafsiri wenu hawako sawa sawa. Ukigeuka nyuma unataka nini? Unataka kubakia pale pale. Ila ukiangalia mbele, hata tunapoendesha magari, tunapoangalia mbele, tuna maana ya kusonga mbele ufike safari. Hakuna udereva huku ukiwa unaangalia nyuma. Kujitahidi kutambua maisha ya kiulimwengu, ulimwengu unavyohitaji, Mwenyezi Mungu alivyotutengeneza katika nyota 12. Na narejea tena kwenye darasa letu jipya lile, tumeeleza sana kufahamu. Darasa lile tunaposti mara moja kwa wiki. Jitahidi unapoliona. Sasa hivi tuko kwenye, nafikiri tuko kwenye B au C, kitu kama hicho. B, C au D, katika hizo sehemu herufi hizo ndio tuko. Sasa fuatisha hilo darasa ili ugundue kwa jina lako ulioanza nalo uchanga, herufi yako inavyotajika na watu unaoshirikiana nao na kile unachokivuna kutoka kwa watu unaoshirikiana nao, ili unielewe kwa uzuri sana nini nakufundisha. Uchawi mzee ni huu huu ambao msioujua. Ule uchawi mnaohisi nyinyi haupo. Haupo kabisa. Ila maisha tunayoishi bila kuyajua, hapo ndipo mnakoona kuna uchawi na kuna urogi, kuna urozi. Lakini urozi wenyewe ni huu tu ambao unajua hujui namna ya kuishi, ndio urozi. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti majina katika maisha ya binadamu, na usubscribe na kushare katika channel yetu ya YouTube Allykk TV, Facebook, Instagram, TikTok, Allykk TV kote. 0765559042 na 0673559042. Hapa hapa kwenye mizimu ya King'wasa, Mikese, Morogoro, Tanzania ndipo ninakopatikana.
Allykk TV.